Langu Latifa Mohamed Hamis. Leo tarehe 18 mwezi wa pili Februari mwaka 2024 tuko hapa katika ukumbi wa Kilimanjaro katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere maarufu Sabasaba. Tunaandaa business forum baina ya Tanzania na Egypt. Hili ni business forum la aina yake, ni sekta kubwa nne ambazo leo kutoka Egypt wamekuja hapa kukutana, na hawa ni wawekezaji wakubwa na wafanya biashara wakubwa wa viwanda. Kwa hiyo tumewakutanisha na wadau wenzao wa Tanzania hapa ili kuhakikisha fursa zinapatikana. Hii ni ujumbe maalum kupitia ubalozi wa Egypt uliopo hapa Tanzania kwa kushirikiana na sisi Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania kutekeleza jukumu letu la promotion ya international trade. Kwa hiyo ni miongoni mwa utekelezaji wa majukumu yetu ya kuunganisha, kwa sababu sisi Tan Trade kama daraja baina ya Tan Trade, yani Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo Tan Trade sisi katika jukumu letu lile kama daraja kuleta biashara na kuwaunganisha wafanyabiashara mbalimbali na kutangaza fursa pamoja na biashara mbalimbali. Leo hii tumeunganisha sekta ya kilimo, manufacture, uzalishaji wa viwanda mbalimbali, tunaunganisha sekta ya madawa, tunaunganisha sekta ya masuala ya construction ya ujenzi na masuala ya chemical na usafiri pamoja na masuala ya madini. Kwa hiyo ukiangalia hizo sekta zote muhimu, na sisi kama Tan Trade tumeona kwa sababu hawa ni wawekezaji wakubwa, tumehakikisha B2B yetu hii ya leo tunafanya matchmaking. Kwa hiyo kama mlivyoona hali halisi ndani ni wafanyabiashara wakubwa, tumejaribu kuwachuja, kuwaleta na kuwaunganisha na wafanyabiashara wenzao wa saizi yao ambao wapo hapa leo. Tunaamini baada ya mkutano huu wa leo, makutano yao leo haya yataleta tija kwa Tanzania na kwa Egypt kwa ujumla, na sisi kama Tan Trade tutaendelea kuwaletea fursa mbalimbali wa Tanzania. Tukijaliwa wiki ijayo pia tutakuwa tuna fursa ya wafanya biashara kutoka Iran watakuja, wakubwa pia nao kabisa, wanakuja kuangalia fursa gani hapa Tanzania. Na kama mnavyoona jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anavyoendelea kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo tunaona kama Tanzania imefunguka. Kila balozi aliyepo hapa Tanzania anataka kuleta wawekezaji na wafanyabiashara mbalimbali waje kuona hizi fursa, na wanaona kwamba kuna incentive mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kuzitangaza na wanaamini kwamba nchi zao zitaweza kutumia fursa hizi.
Hali ya uchangamkiaji wa fursa kama hizo kwa Watanzania ambao mnawaunganisha ikoje kwa sasa Tanzania?
Hali kwa upande wa Watanzania ambao tunawaunganisha kwenye na wadau mbalimbali wa nje ya nchi kupitia hizi business forum zetu ni nzuri kwa sababu kama unavyoona mkutano huu wa leo wamekuja wale ma CEO wenyewe wa zile wanasema zile industries ambazo ni kubwa, tumeona pale. Lakini pia ukiangalia database ya export yetu imeongezeka, export kwa Tanzania imeongezeka kwa asilimia 6. Kwa hiyo ni matokeo mazuri na wanasema ni faida kwetu kwa sababu ni tunaona inaridhisha na inaleta tija kwa nchi yetu katika masuala ambayo tunaunganisha, kwa sababu sisi lengo letu ni Tanzania kuongeza export, sio sisi kununua tu, lakini na wao waje ikiwezekana wazalishi hapa, na uwekezaji umeongezeka. Kwa mfano yule mwekezaji mmoja uliomsikia kutoka Al Suedi amesema na wao wanajenga, wana mradi unaendelea wa Egypt wanajenga, wanasema wa industrial park unajengwa. Kwa hiyo ni hali ni nzuri na inatia moyo kwa sababu wanakuja na wanawekeza, vitu vinatokea. Kwa hiyo it happen. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuleta hizi fursa na kutoa matokeo mbalimbali ambao tulijiwekea katika kuhakikisha tunawasaidia SMEs kuhakikisha wanatumia fursa ambazo sisi kama Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania tunazivumbua. Mojawapo ni trade mission, misafara ya kibiashara, mikutano ya kibiashara. Kwa hiyo katika zile trade mission tumeweza kufanya trade mission kupitia South Sudan, DRC Congo, Malawi, Afrika ya Kusini. Ndani ya trade mission zile wajasiriamali wa Tanzania wameweza kuamka na kuweza kutumia fursa zile, na kwa sasa wanatumia hasa hasa katika soko la ACFTA. Tumeona kwamba tuna jumla ya certificate 8 mpaka sasa hivi tumeweza Watanzania SMEs ambao wameweza kuona fursa na wameweza wanasafirisha ndani ya soko la ACFTA. Kwa hiyo fursa za ACFTA wameweza kuzitumia, na hiyo ilikuwa ni miongoni mwa target zetu. Target ni kwamba watu waelewe, wapate awareness. Kwa hiyo tumefanikiwa kwenye awareness, wameelewa, na matokeo ni kwamba hizo certificate 8 waliopata, na watu wanaendelea kusafirisha bidhaa za Tanzania, kahawa na kazi za mikono mbalimbali pamoja na mazao ya kilimo yanasafirishwa kwenda nchi mbalimbali, miongoni ni nchi za Kiafrika ambazo na wao sasa wanachukua bidhaa zetu wanasafirisha nchi. Lakini tumefanikiwa kuhakikisha SMEs wanatumia fursa hizo na kuwamulikia tochi kuwaonyesha fursa ziko wapi.
Naitwa Neema Mhondo, natokea Shirikisho la Viwanda Tanzania. Hapa nilikuja kwenye kikao kumwakilisha mkurugenzi mtendaji wa CTI Bwana Leodegar Tenga, na tumekuja kwenye mkutano kwa ajili ya wawekezaji kutoka Misri au Egypt na Tanzania. Na mimi natoka katika shirikisho ambalo linawakilisha sekta ya viwanda, na tuna viwanda ambavyo vinazalisha vitu mbalimbali, na hao wawekezaji wamekuja hapa Tanzania kutafuta fursa ya kufanya biashara na Tanzania ikiwa ni pamoja na partnership. Na kwa kifupi tu tunawashukuru Egypt kwa sababu sasa hivi tunavyoelekea huko mbele, nchi yetu itaenda kuingia katika soko kubwa la Afrika, na sasa hivi ni vizuri kufanya ushirikiano na nchi kama Egypt ambayo imesonga mbele, iko mbele yetu zaidi, na tukifanya ubia nao inakuwa ni rahisi sisi kupata kujifunza kutoka kwao, na vile vile viwanda vyetu vinaweza kuwa na uwezo wa kushindana na masoko mengine ya kimataifa. Nafikiri ni hayo.
Scheduled to meet Honorable the Minister tomorrow. We'll be meeting the Minister of Transport, Professor Makame Mbarawa. But because I'm here and this is a trade and investment forum, I would like to take this opportunity also to promote trade and investment opportunities in the transport sector.
Lieutenant General Kamal Wazir, the Minister of Transport of Egypt, who is leading an official and business delegation to Dar es Salaam with the sole purpose of enhancing exchange and cooperation between our two countries. I seize this opportunity to voice my sincere appreciation to Mrs. Latifa Khamis and her team in Tan Trade for organizing this event.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.